Yes, karibu kwenye exclusive. Hii ni Bongo Trendy Digital na leo bwana tumefunga safari mpaka maeneo ya Goba. Huko wanakuita Goba na watu ambao wametuleta huku ni Handsome wa Dunia. Nadhani mzee, lakini mimi nimewa surprise, hawajui. Sijampigia simu wala nini. Nikasema ngoja tufike, tumeelekezwa na tumefika. Maeneo yao ni haya hapa. Ngoja tufike sasa. Kama nilivyowaambia bwana, huku ndo mtaani ambapo wanakofanyia kazi na shughuli zao mbalimbali zinaendelea. Lakini kama tunavyoona nyuma pale, mimi leo nimesema ni wa surprise. Sababu kwanza mimi na hofu nitakapofika pale nini kitakachotokea. Twendeni jamani, naomba mniombee. Hawa hapa kama tunavyowaona ndugu zangu kabisa. Vipi ndugu zangu?
Bobu vipi?
Oh, sasa nini mwanangu na makamera mwanangu bila kuandaana, unajua sisi tupo kazini mwanangu.
Najua.
Sasa unajua nini, huwezi ukajua mazingira ya mtu.
Sam.
Sasa mama apigia simu.
Hajanipigia Sam, mimi siongea naye.
Anakujaje sehemu ya kazi na maiki na makamera hivi?
Eh?
Umesikia? Mimi nawaomba bana.
Oh, babu ondoka mwanangu.
Amna mwanangu, msinifanyie
Oh,
Oh, ondoka mwanangu bwana.
hivyo bana, msinifanyie hivyo bana, msinifanyie.
zima mwanangu, hebu zima simu mwanangu. Oh, zima hiyo kamera yako.
Ah,
Oh, zima kamera mwanangu.
Samanini basi ndugu zangu, sasa tunaongea.
Ah ah. Wewe ongea naye Samu.
unaongeaje?
Mimi sina namba yake.
Una sisi tu umesikia?
Sasa nakujaje mwanangu ofisini kwa watu bila taarifa?
Nimeulizia toka huko juu huko, nimeulizia niko
Tupo location, anakuja na mamaiki na makamera, atupeani taarifa ndio nini mwanangu?
Kama unajua mwanangu, je,
Sam.
Ila siku nyingine wewe unatupa taarifa mwanangu.
mnaturekodi na kamera zenu hizo.
Sawa, sawa. Sisi ndio mna shuti, tunaonyesha Watanzania mnavyofanya kazi.
Mshuti.
Tamu.
Bless it, bless it. Tafanyaje? Tukashaingia na mazingira yetu na makamera na mamaiki.
Nikaangusha mwanangu.
Baada ya kuomba radhi kwa ndugu zangu na kunielewa, sasa acha nifanye kile ambacho kimenileta. Kianza kwanza na ndugu yangu, kwanza nikupe hongera sana.
Shukrani ndugu yangu.
Nikupe hongera kwa sababu jitihada zako zinaonekana, lakini pia tukienda kwa Handsome wa Dunia, kuna vitu ambavyo Watanzania sasa hivi wamesema acha wamkabidhi. Kwanza tukianza na wewe, jitihada hizi ambazo umeanza kupigana nazo, wewe na watu wameanza kukuona tu, yani ushakuwa tayari mkubwa. Wewe na kuna struggle ambazo umepambana hapa kipindi cha nyuma, watu hawawezi kuzijua kabisa.
Mi nimeanza kitambo sana. Kitambo najitafuta, sikujipata. Nikaja nikakutana na ndugu yangu naye anajitafuta kitambo sana. Yaani ukiangalia video zetu za zamani, nasema kweli wametoka mbali.
Mna miaka mingapi wewe na Handsome wa Dunia?
Mimi na Handsome bwana iko 2018 20.
Miaka kama saba hivi ama nane.
Hiyo ni 10 na tunazungumza 19, 18 huko.
19, 18.
Kipindi hicho yani natembea kwa mguu.
Yeah.
Unatoka Magomeni, tunaishi Magomeni, Tandale Magomeni.
Na mlikuwa mnaishi wapi?
Tumeanza Tandale, tukatoka Tandale tukaja Mbagala, tukatoka Mbagala tukaja Magomeni. Ila Magomeni tumekaa sana.
Magomeni, Kisemvule
Baada ya Magomeni ndio tumekuja hapa.
Okay.
kwenye hasi.
Sawa. Unajua tunavyokuwa tunaishi vijana wawili au watatu wanne wa kiume tukiwa tunaishi kwenye kufanya kazi moja, huwa kuna vitu vingi, maneno, mimi ndo mkubwa zaidi, mimi ndo natakiwa nipate zaidi. Actually mko team na watu wengi wanakuona wewe kama ni mtu ambaye ndo muda mwingi sana uko na huyu. Ufanyaji wenu wa kazi ukoje na mikakati yenu ya plani za kazi ikoje?
Mikakati ni mizuri kwa sababu unajua mtu kama umetoka mbali afu kikubwa huyu mimi ni kama mdogo wangu, ananiheshimu na mimi pia namuheshimu. Kwa unavyokuwa unafanya kazi tunaheshimiana. Huyu TikTok ana followers milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3.
Hatari.
Na pointi zake anaenda milioni 4. Mimi na milioni 1. Facebook ana milioni 1. Mimi na milioni 2 na laki 7. Kwa Instagram yani hatujaachana sana.
Instagram hatujaachana sana.
Kwa yani tumetoka mbali. Yani tulikotoka mpaka sasa hivi tunaheshimiana. Japokuwa kunakuwa na maneno kwa sababu huyu hapa bila mimi huwezi kumpata.
We
Si umenielewa? Na ukimpata huyu bila mimi huwezi ukanipata.
ndo wewe.
Kwa hiyo mtu akimpigia huyu bwana kaka kuna tangazo, lazima ataniambia brother vipi kuna tangazo tu bless hapa. Mimi nikipiga kaka vipi kuna tangazo tu bless hapa kaka, hiyo ni ndogo. Kwa hiyo tunaishi hivyo japokuwa ni ndugu yangu, unajua kwenye sanaa kuna mambo mengi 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 mengi. Lakini Mungu ni mwema, tunaishi vizuri, tunafahamiana. Wazazi yani tumekuwa kama ni ndugu sasa.
Na tuzungumze kidogo na Handsome wa Dunia. Brother amezungumza vitu vingi sana. Actually kwenye makubaliano ya ufanyaji wa kazi. Mimi mwenyewe pia nimependa hiyo idea yenu kwamba kitu kikiingia hapa lazima mkubaliane wote wawili. Nataka umuelezee kidogo ndugu yako kwa sababu ni mtu ambaye mmeishi naye miaka mingi sana. Hebu muelezee kwa uchache. Ni mtu aina gani?
Kwanza kabisa kama alivyokuelezea mwanzo, sisi tuna miaka karibia takriban 7 ama 8. Tunajua katika utafutaji kuna vitu vingi, fitina, majungu, ugomvi, maelewano. Ila sisi kama ndugu tukigombana leo, baada ya masaa mawili tushamaliza. Tukigombana kesho, baada ya masaa mawili tushamaliza. Ila ikifika muda wa kazi pale, muda wa kazi mara nyingi sana tunakuwa serious. Akinifokea fresh, na mimi nikimfokea fresh. Yaani ndio hivyo kazi. Ila katika maisha ambayo tunaishi kikweli, tunaishi kwa kuheshimiana, yani kwa kuheshimiana cha kwanza, cha pili kwa kutegemeana, cha pili kwa sababu mimi huyu bila mimi siwezi kufanya kazi, na yeye bila mimi siwezi kufanya kazi. Yani tunaishi kihivyo, yani ukinihitaji mimi lazima umuone huyu, na huyu akihitajika lazima nionekane mimi. Yani hivyo tunaishi katika jamii yetu. Na sisi katika mitandao ya jamii huwaga tunapendaga kutumia partnership, yani wawili. Klipu zake nyingi utanikuta mimi, na mimi klipu zangu nyingi utamkuta huyu. Yani partnership mara nyingi sana tunapenda kutumia hivyo. Na katika maisha kwa kweli, tunajua sisi binadamu mara nyingi hakuna aliyekamilika. Kuna ugomvi, tunagombana, tunasameana, tunaelewana, miaka inazidi kwenda. Miaka 8 ujue ni mingi sana.
Ni mingi.
Katika miaka 8 muishi tu hivi hivi moja kwa moja, au mtagombana mwaka huu mtapatana. Ndio maana kuna masika, kuna vuli, kuna kiangazi. Ndio maana kwa majira ya asubuhi, mchana, jioni, usiku. Yani tafuta stage mnagombana, tafuta stage mnapatana, lakini ndo maisha yanaenda. Ikifika stage ya kazi tunafanya kazi, maelewano fresh. Ila katika kupambana sisi tumeanza muda sana, ila tunamshukuru Mungu mwezi wa 11, 12 wa kwanza wa pili ndio tumeanza kikweli kuonekana. Yaani katika kupambana tumeanza kupambana miaka mingi, ila kwa mtu asiyetujua anaweza kusema hao jamaa wamekuja juu vu, wametrend vu, wanajulikana vu, lakini akiangalia hustling za nyuma hazijui, ila sisi ndio tunazijua hustling za nyuma.
Kitambo sana.
Na kwa kupambana sisi hivi hivi unaona tumeanza kupambana wawili miaka 8 iliyopita mpaka sasa hivi tunapambana wawili, na mpaka miaka ijayo tutazidi tena kupambana wawili. Mungu atupe tu uzima inshallah, atupe hivi hivi tuweze kuelewana.
Nyie ni watu kama familia sasa, yaani hampo tu kwenye ushikaji, mnafanya kazi kwa udugu. Lakini kitu ambacho kinawagombanisha watu ni vitu hivyo viwili, mara nyingi ni mahusiano na pesa. Nataka nielewe hii kwa upande wenu. Kwanza tukianza kwenye swala la pesa, mnawezaje kumanage pesa zenu ili msiweze kuleta shida kati ya nyinyi wawili? Huyu ana familia na wewe una familia, kuna wazazi wanakuangalia na huyu kuna wazazi wanamwangalia. Nini ambacho mmekiweka kwenye limit ya kucontrol pesa? And then tuende kwenye swala la pili, tukianza na
Kwenye swala la kuweka pesa hapo, sisi tushatengeneza mfumo kwa sababu huyu ana akaunti zake, mimi na akaunti zangu. Huyu anaitwa Handsome wa Dunia, mimi naitwa Kinywele.
Kinywele.
Kwa hiyo ikitoka kwenye mfumo wa pesa, labda mimi nimeingiza labda milioni 5, huyu naye ameingiza labda milioni 10, kwa sababu hatuwezi kulingana. Au mimi nimeingiza milioni 10, milioni 5, huwa tunaangalia jinsi ya kusolve. Mimi labda nimefanya matumizi yangu, pesa imeisha, na kwa ndugu yangu kopesha milioni 5, atanikopesha. Mimi naye nikikwama hivyo hivyo, bana ndugu yangu kuna jambo fulani nyumbani. Yaani tunaishi hivyo yani. Pesa ikiingia huku najua ndugu yangu kaingiza kiasi kadhaa na yeye anajua nimeingiza kiasi kadhaa, kwa hiyo tunajua tunasaidiana vipi hivyo yani. Maisha yanaenda.
Kwa hiyo kumbe nyinyi vitu vyenu vyote mmeweka opening kabisa.
Sure kabisa.
Sisi tunaishi hivyo yani, nikikwama mimi ndugu yangu bana na shida 200,000 hapo nisaidie, hawezi kuninyima, najua kabisa ndugu yangu huyo
Safi sana.
Anayo au hana?
kweli amekwama, na akiniambia hana ujue hana kweli, na akinipa akiniambia bwana 200,000 sina na 50,000 ujue ana 50,000 kweli. Yani tunaishi maisha hivyo, ingawa kila mtu ana akaunti zake na kila mtu ana matumizi yake na kila mtu ana hela zake, ila katika swala la kusaidiana siangalie huyu hata kama ameingiza milioni 30, mimi nimeingiza milioni 5. Unajua siku zote unaweza ukaona hela nyingi alafu ukahitaji msaada. Kwa sababu gani unaweza ukaona hela nyingi alafu matumizi akawa mengi zaidi, alafu unaweza ukaona hela ndogo matumizi akawa machache. Kwa hiyo itafika stage mimi na milioni 5 ila matumizi yangu yanaweza kuwa na milioni 2. Huyu anaweza kuwa na milioni 50 ila matumizi yake ya milioni 50. Kwa katika milioni 50 inaweza ikaisha yote. Ndugu yangu na shida na 200,000. Mimi ile milioni 5 nibakia na milioni 3. Bwana shika ndugu yangu 200,000. Siangalie bwana huyu anapata hela nyingi kuliko mimi. Ananiombaje mimi na hela ndogo? Hamna. Yaani sisi tunaishi kihivi. Najua kuna siku mimi nitakwama, nitamfuata ndugu yangu. Naye ndugu yangu atakwama, atanifuata mimi. Tunaishi kwa kutegemeana. Kama tunavyofanya kazi kwa pamoja, na katika maisha yetu tunaishi hivyo hivyo pamoja hivyo hivyo.
Tunaishi hivyo kwa kutegemeana.
Mara kadhaa watu sasa hivi tumewaona wana spend sana mahusiano kwenye mitandao, lakini ndugu yetu anaitwa Handsome wa Dunia, ndugu yangu anaitwa Kinywele. Lakini tuiweke sawa hii.
Mimi nimefika hapa katika kazi yenu hapa tulipofika, sijamuona mwanamke, lakini kwenye clip zenu nyingi naona mna shoot na dada na nini na nini na nini na vitu vinginevyo, lakini kwenye ku explain mimi nataka nyinyi mnielezee mnawezaje kucontrol maisha yenu ya sanaa na mahusiano. Actually nikitoka kwako tutaenda, kwa sababu watu wengi wanashuka au wana drop kwa sababu ya mahusiano. Nadhani niliwapa vitu viwili hapa, mahusiano na pesa. Tumeanza tumeielezea pesa vizuri kabisa, wamekuwaeleweni wadau wenu ambao wanawatazama sasa hivi. Tuje kwenye mahusiano, mnawezaje kucontrol mahusiano yenu na kazi?
Of course kwamba cha kwanza kabisa unapokuwa na mahusiano, nadhani hata yule mwanamke wako unachokifanya anakielewa. Na mwanzo sisi tulikuwa tunafanya content ambazo hazikuwa na maudhui mazuri. Baadaye nikakaa na ndugu yangu tukashakwambia hapana, bado tunaweza tukajitengeneza, kwa sababu hata kina Nzara, wakina Steve, simeelewa, wanatengeneza content ambazo zinaelimisha jamii na watu wanafuatilia kuta viewers milioni 5, milioni 6. Naambia ndugu yangu tukae chini tuumize vichwa, tutengeneze content ambazo hata kesho na kesho kutwa watoto zetu wakija kuona wajua kabisa huyu baba alikuwa anafanya kitu kizuri na kitu fulani, na wanafuatilia. Kwa hiyo ndio maana umeona sisi tumeondoka kabisa kwenye mfumo. Yani ukiangalia Tanzania kwa sasa hivi content creator ambao unaweza kuwahesabu, yani tuseme unaweza kumweka King Pusi, Ankonzala, kwa Facebook huku wakina Steve wamepotea. Steve na Ndaro Facebook kwa sababu wamepotea. Kwanza sasa King Pusi, Ankonzala, wa pili ndo sisi. Sababu hata ukiangalia kwenye namba pale zinaongea. King Pusi ana kama milioni 4, Ankonzala na milioni 2 na laki 8, sinofuatilia mimi na milioni 2 na laki 7, na wengine ndo wanafuatia. Kwa hiyo baada ya kubadilisha zile content tukawa na maudhui ambao wanafuatiliwa watoto wakubwa mpaka wazee.
Na wewe ndugu yangu, unajua sana kuelezea. Ehe. Kwenye swala la mahusiano.
Unajua siku zote ukiendekeza, naanza siku zote ukiendekeza mahusiano na kazi, lazima kitu kimoja hapo kimshinde mwenzake.
Kabisa.
Maana wanaambia mshika mawili moja mporonyoka. Kwa hiyo sisi ikifika swala la kazi, mahusiano tunaweka pembeni, na ikifika swala la mahusiano, kazi tunaweka pembeni. Ila kusema kiukweli sisi katika swala la mahusiano waga sisi ni hatupendagi sana kuwa na mahusiano, kwa sababu tunajua wanawake jinsi walivyo. Unaweza ukafanya kazi na mwanamke alafu yeye akawa hajapenda, ingawa anajua kazi zako unafanya kazi fulani, lakini akawa hajapenda. Lakini sisi kusema kweli kwenye mahusiano sisi waga hatupendi sana mahusiano kutokana na kazi zetu. Unajua unaweza kafika stage ukacheza ukafanya kazi na mwanamke mzuri kushinda mke wako au demu wako. Kwa hiyo yule mwanamke wako anaweza kaumia au demu wako. Sasa mbona umefanya kazi na mwanamke mzuri kuliko mimi, ukaleta fitina, ugomvi. Lakini sisi kusema kweli kwenye swala la mahusiano sisi waga tufuatiliaje sana mahusiano. Sisi tunafuatilia sana kazi. Kazi, hela na jamii inayotuzunguka, umoja, ushirikiano ndio tunafuatilia. Ila kwenye swala la mahusiano sisi tumeliweka pembeni.
Kabisa.
Na ndio maana hata ukifuatilia wasanii ambao wanaweka public mahusiano yao, sisi hatupo. Hatupo kabisa. Na tungekuwa tunaweka sana mahusiano mbele kwenye kazi tusingekuwepo. Ndio maana nikasema mshika mawili moja mporonyoka. Ukifuata mahusiano kazi inaharibika, na ukifuata kazi mahusiano yanaharibika. Kwa hiyo bora usiwe na mahusiano, ufuate sana kazi.
Safi sana. Nataka tuipate hii. Kwa nini umeamua kujiita Handsome wa Dunia?
Ni historia ndefu kidogo.
Twende kwenye historia hapo, sio tunapataka huko.
Mimi mwanzo na niliwaambia sanaa nimeanza na miaka 7 hivi ama 8 takriban, pamoja na ndugu yangu. Kabla ya kuitwa Handsome wa Dunia kuna majina kama matatu hivi manne yalipita pita, ndio likaja jina la Handsome wa Dunia. Jina hili la Handsome wa Dunia nakumbuka lilikuja baada ya kuna clip fulani moja nilicheza na Bonge. Bonge yule. Bonge aka na kipindi hicho akasema Zainabu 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 likatrend. Sasa mimi nikakaa chini nikasema jina gani ambalo niliite na mimi liende kuliko jina ambalo naojiita. Nikakaa chini pamoja na ndugu yangu tukatafakari, tukaanza kugugo majina. Google hili jina hili lina maana yake, jina hili lina maana yake, jina hili lina maana yake. Sasa mimi nataka jina ambalo lipo tofauti na mimi. Yani jina linaweza vingine na mimi linaweza vingine. Nikasema mimi nijiite Handsome wa Dunia. Ingawa kuna wengine wanajiita Dudubaya kutokana na sura zao, wengine wanajiita Morapa kutokana na jinsi walivyo. Mimi nimeamua nijiite Handsome wa Dunia kutokana na jinsi nilivyo. Jina linajieleza vingine na mimi najieleza vingine.
Safi sana. Umeionaje ndugu yangu?
Hiyo kali sana.
Kali sana, kali sana.
Ilichukua muda mrefu sana kupata hilo jina. Ilichukua muda mrefu sana.
Baada ya kweli Mungu akabless, maana alianza na Kisiduli.
Nianza Kisiduli,
Kisiduli.
Akaja akajiita Wepa.
Wepa.
kaja nikajiita Wipa, kaja
Afu baadaye ndo akaja Handsome wa Dunia.
Hapo hapo. Nini maana ya Wepa? Nimekaa hapa chini nilikuwa napitia pia kwenye hilo, nadhani nilikuwa naulizana na cameraman wangu.
Wipa. Wipa, Wipa TZ manake ni
Wipa ile ya maji.
kuna Wipa, kuna Wipa ile ya maji, kuna Wipa.
Alafu kuna Wipa.
Mimi si tu Wipa, mimi naitwa Wipa.
Wipa. Wiper.
Ila watu wengi wanapenda kuliita Wipa kwa sababu ya yani haina haitofautiani sana. Ila mimi naitwa Wipa TZ. Maana ya Wipa maana yake mbunifu.
Mbunifu.
Mbunifu, na ndio maana kuna content fulani nilianza za chupi. Zilipotoka za chupi zikaja content za kuibiwa simu. Zilipotoka content za kuibiwa simu zikaja content za mabao, kupiga mabao, zikaja za mabao, zikaja hizi za kichwa. Yaani ubunifu. Unajiweka katika ubunifu tofauti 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 tofauti.
Tofauti tofauti.
Kabla content hizo zote nilizoelezea, zilikuwa kuna content za kuongea. Kwa hiyo mimi ni mbunifu bunifu. Yaani kila mwaka unapozidi kwenda, kila mwezi unapozidi kwenda, nazidi kubuni kitu.
Kubuni kitu kipya.
Kwa mfano ukiangalia kama content ya kichwa, hakuna mtu anaipiga Tanzania au dunia,
Sio Tanzania bana, duniani.
Duniani.
hamna mtu anaipiga zaidi yangu mimi. Kwa hiyo mtu ukiona kapiga kichwa ujue kaiga, yani mimi ndo role model wao. Yaani mimi ndo role model wao, ndo ananifuatilia, ndo anapiga za kichwa.
Sure.
Hamna mwingine.
Sure.
King Pusi kaja na ile style ya masizi, lakini wengi walijaribu
Wengi
Walijaribu kupaka.
kuwa kama vile, lakini walishindwa. Mimi nimekuja na style ya kichwa, naona wengi wanakuja na style hiyo hiyo, lakini naona anashindwa.
Sure.
Kwa sababu mimi handsome wa dunia baba, na ndio mwenye uhalisia wangu na jina linajieleza dunia nzima.
ndo mwenye uhalisia wake.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka mimi nikubali bwana fresh, nimebless, ndio unaweza ukapiga.
Sawa. Turudi hapa, turudi kwenye upande wa kipato. Nadhani hii inakuwa ngumu sana kwa watu kuamini. Actually nyinyi mnafanya sana Facebook. Yaani mimi naweza nikasema tuwape maua yenu kwenye upande wa Facebook. Yaani katika watu ambao mna viewers wengi kwenye mitandao ya kijamii, nyewe Facebook mmewin sana. Watu wanajiuliza Facebook miaka michache nyuma watu walikuwa hawaitaki kabisa. Walikuwa wanaona kama ukiwa unatumia Facebook wanakuambia ni mtoto wa darasa la 7. Lakini leo hii ukizungumza Facebook unaizungumzia ni mtandao ambao unawapa watu pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Sana. Nataka turudi kwenu. Tumeona baadhi ya watu ambao kwenye mitandao ya kijamii huku, nadhani tulifanya na Post mwenyewe, Post tulifuata nyumbani, tulifanya naye pia, alitueleza kwenye upande wa Facebook malipo yakoje. Lakini Nzala pia tunaona mafanikio yake, japo yeye hapendi sana kuyaweka public. Tunataka tuje kwenu. Wengi wakishafanikiwa, wengine wanakuta wamefungua ofisi, wengine wananunua magari, wakina Mandota. Plani ya kwenu pindi ambapo sasa hivi Watanzania wameshawapa nafasi kubwa dunia kwa ujumla, sasa hivi mnaonekana Nigeria, mataifa mengi wanafuatilia. Nyinyi mbona kama hamtaki kabisa kutrend kwenye hivi vitu? Siri ni nini hapa?
Kwenye hivyo vitu bwana vina mambo mengi sana. Of course naweza nikasema mtu akiwa hana hela huwezi kujua hobi yake, na mtu akiwa na hela utajua hobi yake. Kwa mfano kama Chatu, Chatu ni ndugu yangu sana. Yaani Chatu nimeanza naye kipindi ambapo mimi nilikuwa nafanyaga content za bajaji na nyenyua bajaji hivi na Chatu Mandota.
Alisema.
Kwa yule ndugu yangu toka namjua mimi ni kubadilisha gari tu.
Gari.
Yaani gari tu. Na Ankonzala nimekaa naye lakini japo sio sana. Yeye ni mtu wa business, ndio maana naona kafungua Nzala photo hivyo. Lakini kwa mimi hapa ni mtu ambaye hobi yangu tuseme labda apartment, umeelewa hivyo, na kwa sababu najua hii maisha yana mwisho wake. Sio vitu vya kusema leo kesho nitakuwa navyo kila siku. Hata hii hapa naweza nikatrend mwaka huu, mwaka ujao kapotea. Kwa lazima kila mtu ana namna ya kujiwekeza.
Samu hapo ndugu yangu yeye amesema yeye nchi yake anawaza apartment. Wewe
Mimi kuhusu hobi yangu bwana.
hobi yako ni nini?
Mimi kiukweli hobi ya gari sina, kusema kweli, kwa sababu najua kabisa gari, wanasema gari ni mke wa pili. Kwa hiyo kama gari ni mke wa pili itaniendesha sana, litanisumbua. Maana kuna simu mke wa kwanza, kuna gari mke wa pili. Kwa hiyo sasa mimi sitaki mke wa pili. Kitu kingine business, kuhusu business mimi sina sana hobi ya business. Unajua ukiwa na business sana unatakuwa ni la business huwa na simamizi, yani mwenyewe usisimamie, ila umpe mtu ambaye anaweza kufuatilia biashara yako. Kwa mfano unaweza bwana, ametoka matikiti maji 50, katika matikiti maji 50 ameuza 25, katika 25 hela yake hii hapa, wewe unakabidhiwa hela. Lakini ukisema fuatilie, matikiti maji 50 yameuzwa 25, hela hii hapa, utaweuka mapema kabla siku zako. Kwa hiyo mimi kusema kweli, hobi yangu Gari sina hobi nao na business sina hobi nao. Mimi kabisa hobi yangu ambao na hiyo nanili mimi ni nyumba, kwa sababu hamna mtu anaitwa baba mwenye gari na hakuna mtu anaitwa baba mwenye biashara au baba mwenye business, ila utasikia baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi hobi yangu ni kitu ambacho cha milele. Ukiwa na nyumba unaweza kala wewe kaacha, kaja mtoto wako akala, kaja mwanao akala, kaja ni mjukuu, kitu gani kawa mnakula, kwa sababu nyumba ni biashara endelevu ambayo isio nanili, lakini isiyoisha.
Sio rahisi.
Lakini ukisema business is business, unafanya biashara biashara biashara, usipokuwa na akili unaweza ukafilisika. Gari ukaendesha gari, usipoweza kuihudumia likafa. Kwa ni vile vile. Kwa mimi ni hobi yangu ni nyumba. Mimi hobi yangu ni nyumba, kwa sababu nyumba, kuwa na nyumba ni biashara endelevu na biashara ya milele. Yaani ni biashara endelevu na milele na milele na milele. Unaweza ukala wewe ukafaidika ukaacha, yani ukala nyumba. Kwa mfano naweza nikatolea nyumba ukatengeneza kwa gharama milioni 30, ila ukatengeneza katika mfumo fulani wa apartment au ghorofa, ukapangisha kila chumba, kwa mfano tunaita mahesabu 250,000 kwa mwezi, kwa miezi 6 na shilingi ngapi? Ndefu. Kwa miaka 3 hela isharudi. Kwa hiyo bora uwe na nyumba kuliko kuwa na biashara yoyote. Kwa hiyo kuwa na nyumba ni biashara endelevu.
Ndugu zangu leo bwana wananipa mimi pia elimu, maana mnaweza mkaniuliza na mimi ndoto zangu ni nini. Ila hawa ndugu zangu bwana wako tofauti sana. Mimi nataka nione comment zenu hapo. Wamenifukuza, walitaka kunipiga, lakini all in all nimepata faida pia kutoka kwao. Nasema uvumilivu ula mbivu. Mimi leo nimekula mbivu kutoka kwao. Lakini kwenye hivyo vyote mlivyokuwa mmevipendekeza hivi, mlishawahi kufikiria labda kwenye upande wa kilimo? Maana tumetoka huko. Wanasema mkulima afi njaa.
Mkulima afi njaa pia bana, kwa unaambiwa wakulima ni pesa. Ukiona kina Masanja, wakina JD wanalima sana.
Kina AY.
Wakina AY, lakini sasa wale tayari wako level ya juu. Na kuna jamaa mmoja si AY ni wa Bongo yule. Kuna comment moja nakwambia, unaniambia mimi nikalime. Unajua trekta bei gani?
Uliona ile? Kweli, Unajua trekta bei gani?
Unajua trekta bei gani? Unaambia nikalime miko. Of course kila mtu anapenda kilimo. Lakini usiangalie, je, unaweza kujivuta ulime eka 100, eka 200? Hapana. Bora ujitafute kwanza, ukijipata sasa kule juu kwa kina AY. Sababu mzee AY ni mtu anaishi Marekani. Ile JD ni mtu kashavuka na maviwanda na nini. Kwa lazima kwanza ujivute hapa, ukishajipata kwa juu sasa unalima tu. Sababu kilimo ni kitu ambacho kina pesa. Kina pesa unapoweka pesa.
Unapoweka pesa.
Kwa sababu unaweza ukalima mwaka huu ujue alikisi wake. Ukaleta bomba la vua. Au weka mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi.
Kwa kila mtu anatamani kufanya kilimo, lakini
Nataka tuje kwenye role model. Nadhani tukiwa tunafanya kazi, mimi hapa role model wangu mkubwa kwenye upande wa media alikuwa ni B Dozen. Anafanya kazi Clouds pale. Ni role model wangu sana, namfuatilia ufanyaji wake, maswali na nini. Pia na nyinyi kuna ma role model wenu ambao mnawatazama kipindi ambacho mnaanza. Tukianza tukija kwenye Wipa pale, lakini pia kwenye kinywa, wewe ni nani ambaye ulikuwa unamuona kabisa?
Mimi kwa Tanzania hapa nilitoka mbali sana na wasanii, kwa sababu ukiangalia hata content zangu, nikimuita Ndaro njoo zifanye haziwezi, nikimuita Steve njoo zifanye haziwezi, kwa sababu sisi watu wa Facebook tumedili kwenye pesa, wale akina Ndaro wamedili kwenye brand. Ndio maana hata mwanzo alivyoanza King Pusa watu walikuwa wanambeza sana, lakini kwa sasa hivi King Pusa hamna anayemshika, ana hela, maisha safi, si umeelewa?
Kabisa, na gorofa, anakaa gorofani.
Kwa anakaa gorofani, amejenga vizuri. Kwa sasa hivi sisi ni watu ambao tumebezi kwenye Facebook. Kwa sasa hivi nikimwambia kaka Steve njoo tufanye content, itakuwa ni content ambayo inamuumiza kichwa. Kwa sababu lazima nitamwambia teleza, anguka, nikupige kichwa, nikupige mtama.
Inamuumiza kichwa.
Vitu hivyo hajaweza, ni mtu wa kulinda.
Kulinda brand.
Kwa mimi role model wangu ambaye mara kwanza nilikuwa namwangalia alikuwa Jackson.
Huyu akili zake alikuwa
Jackson.
Najua Tanzania mmecheka sana kwenye hiki kitu.
Kwa Jackson ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana, na ilifikaga hatua nilikuwa mimi nilikuwa nimekaa sana na washikaji zangu, hata huyu mwenyewe anajua.
Jackson.
Nikamwambia kaka, siku nikipata hela tokeza hata bilioni 1 nitengeneze movie kama ya Jackson.
Jackson. Unaweza kuumia lakini?
Na wewe nimezoea. Yaani kwa vichwa ninavyopigwa hapa nishazoea.
Sawa, hebu twende kwa ndugu yangu Handsome wa Dunia. Wewe umeniua sana leo. Wewe nani ambaye ulikuwa unamfuatilia kipindi ambacho unatamani na wewe kuwa star kama sasa hivi ulivyokuwa star?
Kwa upande wangu mimi, Kwa upande wangu mimi ukisema role model ujue kama nilivyoeleza miaka 7 8 nimeanza kujitafuta mpaka sasa hivi nimejipata.
Maana sio kwa vichwa hivi.
Kwa hiyo naweza nikasema ni mastaa wengi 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 waliopita na wasiopita. Ila kiukweli nilipoanza kujitafuta nilisema nataka niwe kama Ndaro. Kipindi hicho najitafuta nataka niwe kama Ndaro. Nikifika stage kama Ndaro nishamaliza. Ila sasa kwa sasa hivi mimi role model wangu kuna washikaji fulani wale wa Nigeria wanacheza watatu.
Watatu wale.
Kuna Bigi, kuna mfupi, kuna ule nini wale waza kukomoana wale.
Kuna mfupi yule. Wale wanakula kula maandazi, muda mwingine wanakuta wanawekeana maandazi, huyu akafanya hivi, si ndo wale kwa maana wale.
Wale waza wa kukomoana wale. Wale sasa hivi wale ndo role model wangu.
Ndio nawafuatilia sana.
Na ndio maana ukiona sasa hivi content zangu nyingi ninazopiga na ndugu yangu ni za kukomoana, kaibe mahindi, anaiba mwenyewe anakuja anamkamata mwingine kakimbia, za kukomoana.
Anamkamata. Yeah.
Yaani mimi ndo wale ndo role model wetu kwa sasa hivi. Kwa Tanzania sasa hakuna role model wetu. Yaani hakuna, yani nikisema kwa Tanzania hiyo kwa sasa hivi hakuna.
Maana ukizungumzia content creator kwa content tunazofanya sisi kwa Tanzania unaweza kusema si ndo waanzilishi.
Sio ndo anzilishi.
Si waanzilishi kwa sababu hata King Pusi zamani alikuwa anafanya za kuongea, si ndio?
Kapiga za kuongea kamaliza, sasa kaja na content zile watatu.
Kwa hapa nadhani tuko watatu tu, Dimdoli
Dimdoli sio sana.
sio sana lakini King Pusi sisi Dimdoli.
King Posi, sisi, Dimdoli. Sasa shamaliza.
Nimemaliza. Sawa. Share na Watanzania ambao wanawatazama sasa hivi, lakini pia appreciate kwao kwa sababu ni watu ambao wamewapa nafasi kubwa sana.
Yes.
Hii attention ambayo sasa hivi mnayo huenda kukawa na consistency kwao kwa kuendelea kuwapokea. Hebu tuongee nao.
Cha kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru na tunashukuru kwamba ngoja turudie kwa sababu nimemwangalia.
Kati ameniangalia mimi.
Ndio.
Twende. Hebu share upendo wenu na Watanzania ambao wanawatazama sasa hivi kwa kile ambacho wamewapa nafasi na pia consistency ya ufanyaji wenu wa kazi. Hebu ongea nao.
Jamani wa Tanzania tunashukuru sana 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 sana, mmetuweka mbele, mmetunyanyua. Cha kwanza tunaweza kusema Mungu ndio cha kwanza, cha pili tunawapa Watanzania. Mmetusaidia sana, mmetunyanyua, tuko juu, tunapambana kwa ajili yenu, tunawafurahisha pia. Yaani sisi tusemeje, Mungu awabariki sana, muendelee kutufuatilia, msituchoke, na sisi tutaendelea kuwaletea maudhui mazuri ambayo mtaonyesha watoto, watu wazima, yaani hata ukiwa na msongo wa mawazo hamna haja kwenda kunywa pombe, unakaa unafungua data yako, unaangalia, una enjoy. Yaani tunashukuru sana Watanzania kwa hapa tulipofikia, muendelee kutubless, tufike mbali zaidi. Ikiwezekana tuwakilishe kama Zero Brain Tanzania.
Sawa, ndugu yangu hapo Handsome wa dunia.
Kiukweli ningependa sana niwashukuru mashabiki zetu ambao wanaotufuatilia. Cha pili ningependa katika mashabiki ambao nasema niwashukuru na Watanzania nao wakiwemo wa Kenya, East Africa, ndio maana nikaanza kwanza na mashabiki. Cha kwanza ningependa niwashukuru mashabiki zetu ambao mnaotufuatilia. Cha pili ningependa niwashukuru Watanzania kwa kutupokea na kwa kutubless. Maana bila nyinyi Watanzania, maana siku zote kwenye content baraka njema inaanzia nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo cha kwanza tunashukuru nyinyi Watanzania, cha pili ndio tunaweza kuwashukuru wa Kenya, Uganda, East Africa. Ila nisipoteze muda, tunashukuru mashabiki zetu wa Tanzania, tunashukuru wa Kenya, tunashukuru East Africa nzima kwa kutupokea sisi. Msituchoke, tunapokosea mtuambie bwana, ndugu zetu mnayumba. Tunapopatia muendelee kutusifia. Muendelee kutusifia. Ingawa Kiingereza sijui, lakini ningependa niwashukuru hata kwa Kiingereza.
Anasema thank you
Wanasema thank you so much, so much very much.
so much. Very much.
Thank you very much. Hii kwa niaba ya wale mama yangu Game Over mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Game on.
Maana nikisema asanteni hamwezi kunielewa. Thank you so much. Thank you so much. This is head of the world. Thank you.
Wewe kwani umeisha darasa ngapi?
Mimi sijasoma baba.
Sasa hujasoma unafanyaje kazi na wewe?
Hivyo hivyo kimazoea utafurahi.
Acha kufanya mazoea bana. Sio kwamba nimekuja huko kwako nataka kuniletea mambo ya ajabu bwana. Lazima nikuelekeze. Yaani mazoea gani wewe unataka kufanya vitu vya mazoea? Yaani vitu vya mazoea kwenye kazi?
Change hapo.
Sasa ndugu yetu umekuja vizuri,
Sikiliza bwana, wewe usifanye vitu kwa mazoea.
Kwani ngoja, Sam. Kwani mambo ya elimu hapa imetoka wapi tena?
Sasa si ndio hapo mimi nimependa kuwashukuru tu kwa Kiingereza jamani. Kwani kuna shida gani kuwashukuru kwa Kiingereza?
Si ndio nakwambia sasa wewe unashindwaje kufanya
Wewe anakuzaje hujasoma au yeye ngoja kufanya interview aondoke. Sasa interview kaka aondoke.
Sasa huyu mwana kulitafuta, mwana kulipata, mwana kuligeti, mwana kulifind. Sasa huyu analigeti.
I see. Oya. Ah, huyu jamaa ataniua mwanangu. Oya, hapo hajavimba hapa.
Bongo Trendy TV.